Morning, good evening, and welcome so much to Kings TV. This is your favorite show, The Cube Show, here at Kings TV. My name is Chris Kabi, and welcome to today's show. And today's topic is about mental or financial stability for proper parenting. Mental or financial stability for proper parenting. Because I can't do that when I'm alone. Niko hapa hivi na maguest watatu, and I can see two gents and one lady. Tutaanzia na a lady. Kindly introduce yourself. Tuambie unafanyanga nini? Yeah.
Okay, my name is Beatrice Awor, and I am a mother of three, and I am a psychological facts fan also, and I work in the media.
Psychological?
Facts fan. Yeah.
And
On my side.
I can see our father here.
Yes. By the names I go, Anthony Mboru. I'm a farmer. I have a daughter who is called Charlene. Yeah, as simple.
Mwenyewe mbogo umepata mtu hapa.
So thank you very much. And my name is Mugia John.
This is the camera.
I am a mental health advocate and I run an organization called Seeking Youth. Yeah.
So I'll start with our psychologist here. What is the word of proper parenting ikitajwa, wewe unaielewa aje?
Proper parenting ikitajwa, kitu naelewa. It is the way you raise your children. Kama uko na mtoto mmoja ama wawili, the way wewe, either you are a single parent ama mko wote wawili, the way you handle that bearing and bringing up of that child, hiyo ndo it is what we call proper parenting. But we can say it is the mode that you use to bring up your child. Ile design unalea mtoto wako, mostly watu kaa sisi tunaambiwa hatuelewi juu sisi ni Gen Z. Vile sisi venye sisi unaona venye wewe umegrow up kutoka kwa mtoto, that the way venye mamako amekulea ama venye mimi nimelelewa na wazazi wangu, that is what we call parenting. But now we speak about proper, Good parenting.
Proper parenting.
So good parenting is kulea mtoto wako in the right way. So that hiyo ndio naweza define it.
Our lady, what is proper parenting ikitajwa, wewe unaijua aje? What comes up to your mind proper parenting ikitajwa?
Okay, on my side, I think it's just a better way of raising a child.
And you?
On my side, I would say, on my side, I would say proper parenting is like a foundation of a house.
Our father?
When you are bringing up a building, yeah, you put a strong foundation to support the building. So this is the, I would say, proper parenting is the proper foundation put on a child to bring up him or her to be a proper person.
Tukiwa kwa topic yetu bado tumetaja three things. Hiyo ni ya kwanza ni proper parenting, pako na mental stability na pia pako na financial stability. What is una understand nini when mental stability ikitajwa?
Mental stability, I would say mental stability ni, according to me, ni the way you present yourself to the child, either mentally, like I would say, the way you see, you cannot present yourself to a child if I put it that way, huwezi present wewe kama mzazi kwa mtoto na ile mentality ya mtoto bado hamtaelewana. You must be in a position to present yourself mentally or physically like a parent.
Being on the same question, our psychologist, what is mental stability?
Mental stability. Mental stability tunaweza sema it is that state of your mind that you know you are good, you are okay. Maybe kusema mental stability. Mental, tunaanza na the word mental. Mental, that means ni upstairs on your brains. That is where we talk about. So being that uko stable in your mind, that is what we call mental stability. Like uko sawa, reasoning yako iko sawa, and how you handle your situation. Unajua in communication we say it is not about what you speak, it is about how you speak. So how you present yourself, that is how your mental stability is. That is what you can say.
Beatrice.
Okay, on my side, I say the same, like it's just that state of emotional and psychological well-being of a person to cope with challenges in life in a calm way. That's
What about financial stability?
Financial. So financial stability ni ile tu being able to provide ama kukuwa na ile money or the financial status yako inakuwa stable.
And you, what is financial stability?
For me, I would say financial stability. Our financial stability is the ability to be there, supportive of your child. I would say, like you see, if you take a child to a school, yeah, that child need books, he need shoes, he or she need clothes, food. So I would say the things that bring those things or the needs is financial. So I'd say financial is the ability to support your child or the partner you have pocket wise.
I have a question on that. You can be financially stable, you can be mentally stable. Lazima ati siwezi pata mtoto ama nisiharakishe kupata mtoto kama siko financial stable ama mental health stable.
For me, I would say for you to kama mzazi ndio upate mtoto, you must first think about the future of the child first. Huwezi enda kupata mtoto before thinking about his or her future, thinking about atakaa wapi, ataishi nini, ataishi wapi, atakula nini. You must think about those things first and also look at your mental because sorry to say so, but you see there are many cases which are brought up by parents raising their children while they are mentally ill. You see that a parent will not be able to raise the child well. Mtoto atakuwa na side effect, utapata ako na PTSD, ako na yani tu atakuwa tu na kasoro. So as a parent you must consider financial stability, mental, yeah.
Okay. Umesema kukua you must be financially stable so that you can be able to raise a kid. Umesema you have a daughter.
Yeah.
Daughter yako ako how many years?
My beautiful daughter ako 5 years. Sasa ndo anaenda grade, is it 7? Yeah.
And do you believe financial pressures affect parenting decision?
Financial pressure, yeah, it affect on decision making. Juu utapata mtoto anaitisha, kuna school fees, kuna chakula, kuna nguo, pia partner wako anaitisha, kuna nywele, kuna nini. So if you ukicombine hiyo pressure yote financially, kuna hiyo unafaa uende kazini, kuna sisi wakulima tunafaa tununue fertilizer, kuna nini. Ukiunganisha hiyo pressure yote, unapata financially utapata pressure.
So that how will you manage that?
For you to manage For you to manage that, ama kwangu venye mi manage, I would give an example according to me.
Those pressures?
To manage that, you need planning. Yeah, you need planning to release the pressure. For example, if it is like a child, for better growing up of her, unafaa kwanza ulipe school fees. The other things zitakuja baadaye because a child akishafika nyumbani apate kuna ile pressure ya financially, kuna pressure ya sijui mmegombana kidogo. You see, huyo mtoto atakuwa akisemanga sijui nyumbani kuna nini, ata grow with the negativity. Yeah, so for financial stability and pressure, release of pressure, I would say a proper planning is required.
I have a question for the three of you. What does najua pia nyinyi ni watoto wa watu.
Yeah.
I know pia nyinyi mmegrow, hamkuzaliwa mkiwa wakubwa. So what does parents think help you succeed but actually stresses you the most?
Pardon?
Hiyo time yenye ulikuwa ukiliziwa, kuna vitu zenye wazazi walikuwa wanafikiria, nikiambia mtoto wangu hivi na hivi afanye hivi na hivi itamsaidia, but unaona pia haikusaidii.
According to me, kuna hii, there is this stuff my mom used to tell me. Don't eat. If it's lunchtime, don't eat, tuseme usikule kwa jirani, kuja direct nyumbani.
Really?
I can remember that it was useful, but not in many cases, because there are many cases where I was angry, but you see the distance from the neighbor to home is very far.
Na pia unapata wamepika food tamu kuliko ya kwenyu.
Yeah.
What about you, our psychologist?
So mimi nimeraiziwa na my dad is a mechanic. So budangu alikuwa anaishi kuniambia lazima nijue kutengeneza bikes na motorbike. So na mimi nimegrow like I hate that thing, by the way. In fact, allow me to say this, after nimetoka form 4 nilisomanga automotive engineering. But si ati ni juu nilikuwa nataka, ni juu sasa ni pressure ya wazazi. So mi pressure nimeraiziwa nayo ni ya kutaka tu ukuwe mech. Ile ukuwe mechanic wa gari, wa motorbike ama wa nini. Hiyo kitu like yes, ilinisaidia at some instance, but hiyo ni kitu inanipanga tu stress. Ni juu nilikaa nili waste, but sita regret. Though, but itabidi tu mimi nilimsamehea juu yeye anajua tu like pesa yake tu alitumia.
Na ni pesa zake alitumia. What about you, Beatrice?
Okay, for me, there's none.
There is none.
Like, hakuna. Zote zenye niliambiwa ziko tu helpful.
Kuna wazazi wazuri.
Yeah.
Tunapatanga kuna hii time, kuna wazazi huwa wana compare watoto wao na watoto wengine. Is it right? Tuanza na wewe, Beatrice.
Okay, actually that's not right. Hiyo ni kama tu ni pressure, unapea mtoto pressure, unataka afike ile kiwango yenye hako. Unajua, like every family, ukizaa mtoto wewe, tuseme mimi I have a sister. We are from the same blood, right? But tukizaa watoto, mi nataka ni raise the same way my sister ameraise mtoto wake. But as long as nitamraise in the same way, but wakikuja grow tabia yao itakuwa different. Kumaanisha the nini tunabonga kuna hiyo blood stream yenye inafuatanga mtoto. Hata nini ujaribu kumfunza kwe hivi, haizi kuwa kulingana na venye ako. So that's not good actually. You just have to understand your child the way he or she is, and then you raise him or her the way it should be.
Have you ever experienced that?
No, I've never.
Nitahamia kwenu. What about you?
Comparison to me is, I would say it's not necessary while raising or bringing up a child. Because when you compare this child, even when you take him to other places, he will not be, hatakuwa na ile uwezo ya yeye mwenyewe kugrow. Atakuwa na ile ni ka competition. Nataka kuwa kaa huyu, nataka kushinda huyu. Unaona? Hatakuwa na ile ni mimi najinufaisha mimi mwenyewe. Yeah.
Yeah, I'm a psychologist.
So like tukiaddress hiyo kitu ya wazazi kucompare watoto, I think that's hiyo inaanzaga na mental state ya mzazi, because maybe na ina affect zote, because it affects the mental health of the parent and the financial stability. So unaona kama mtu ameona mtoto wake huyu, maybe sasa mimi na mama yako wanajuana, aone wewe umesomea hii mass comm, like wewe ni media personnel, na mimi aone mimi nataka kufanya welding, aone hapana, unafaa ufanye kama ya huyu ndio ufike hapo. Maybe atapata welding ni expensive kuliko hii, so ata opt juu pesa niko nayo tu inaweza simamia hii yenye anataka yenye mimi nataka mass comm, wewe enda usomee hiyo. So kitu tunaweza tu address, like it is not good at all kucompare mtoto wako na mtoto mwingine, because tunakuanga talented different.
Speaking about that, tumeona watu wazazi wanachagulia watoto course and they end up hizo vitu haziwasaidii. Ni kitu gani unaweza ambia wazazi wenye wako hapo hivyo nje ati you're not supposed to choose a career for your child? Ni kitu gani utawaambia hapo hivyo nje?
Kwangu nikisoma back in the days when I used to school in high school, kuna mwalimu wa Kiswahili aliniambia unaweza peleka ng'ombe kwa mto ikunywe maji, lakini ama ng'ombe haitaki kukunywa maji, basi Haiwezi kunywa maji.
Haiwezi kunywa.
That is to tell any parent outside there, mtoto ama hataki kusomea any career ama course yoyote yenye wewe unataka asomee, you see, like it's like we parents, we ni kaa tuna drive our dreams with our children. Ni kama dreams zenye tulikuwa nazo hatukuzifulfill sisi wenyewe, tuna force our children Yeah, kudrive those dreams.
Watoto wazi. Kidogo kwanza, we'll take our first commercial break. Tutakuwa hapa hivi tena. Yeah.
Chunga Dereva na petals, chunga maisha dereva na petals. Usikubali mafunzo ya vichochoroni, usikubali mafunzo ya vichochoroni. Wazazi wako wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, ndugu na dada wanakuhitaji, marafiki wako wanakuhitaji. Oh yeah. Usikunywe pombe na uendeshe gari, usitumie simu na uendeshe gari.
Welcome back and thank you so much for tuning in. We were asking about tulikuwa tumetoka kwako. So kwako Beatrice, kuna wazazi wana force watoto huko nje kufanya careers zenye wanataka. Unaweza waambia aje?
Actually, it's not good. Juu tunaambiwa ukifanya kitu unaifanya na passion. Ukifanya na passion inatoka from your mental, from your, I mean, from your mind. So as long as unafanya kitu from your passion, utakuwa na focus. So unajua ukiforce mtu kufanya kitu hataki, atakuwa tu hapo, "I'm here because of my mom, I'm here because of this." But ile kitu yenye mamake atakuwa anataka achieve at the end, atakuwa ameachieve juu amekuwa forced. Yeah, so I think it's not good, it's so bad na inafanya wanafunzi ndio sasa inafanya hivi mwanafunzi afocus, anafanya vitu zingine badala asome. Yeah.
Well, next question. Ama unataka tujibie hiyo? Sasa hiyo
Hiyo nikijibu nitajibu as a victim. And you know it is not good like, at all at all. So wewe mzazi upatie mtoto wako that option, akuwa anajichagulia yeye career yenye anataka. Because utamforce afanye vitu hataki. Na ataenda kusema after the course, after those 1.5 years, 2 years, 3 years, "Mom, mimi nimemaliza kusoma and now this is your certificate." So nampelekea tu. And then now after amemaliza hivyo, maybe alikuwa dream yake ni kukua kama Gea, utampata tu hapa na watu kwa barabara na ako kwa gari na anafurahia akifanya hiyo kitu. So acha mtu afanye kitu yenye anafurahia kufanya.
So here we have a financial stability and mental stability. Talking about mental stability is about providing emotional support. How can parents balance financial stability, providing financial stabilities and supporting the child emotionally? Tunaweza balance aje?
Unaweza balance na tunaitanga supportive interaction. As long as you are interacting with your child. You know, one thing about being financially stable inakuanga like the way uko sawa, because hatuwezi sema like hakuna mtu amefika climax ya kukuwa ako na funds zenye ni enough, juu finance ni si pesa, tunaziita tu funds. Maybe mimi kukuwa stable na pesa nikiwa na 200K. So kama niko na hizo na niko na mtoto, now I will have to, sasa niko sawa, mimi sina stress ya pesa. So nitakuwa na hiyo emotional engagement na mtoto wangu. And that is how namraise, namuonyesha the right path ama namuonyesha path anafaa kufuata. Maybe sikuwa mzuri nikiwa mtoto, siku set pace. Kama sikumsetia pace, now I try to make a pace for him or her, kwa huyo mtoto wangu. Juu nisipomsetia pace akiwa mdogo, tuliambiwa hapa hivi tukianza, una setting foundation ukianza. Kama hii building haina foundation poa, tunaweza tu collapse at any time. Na si kuna that ka local narrative ama ka local proverb yenye inasemaga, "Mtiroga kwa nini?" Yeah, so like do video no, allow me not to speak in that native language. Tuseme that time yenye umesupport mtoto wako akiwa umemsetia pace yake, time yenye umemuonyesha this is the right path, this is the right way to do your things, hapo umeengage emotionally. So mtoto wako atakuwa ako na maybe mind yake haikuwa sawa. Juu kuna watoto unaonanga tu mtoto wako ako rogue. Wacha, I don't use that word rogue. Like mind yake tu imepotea. Ni kama tunasemanga ni kama ame factory set, ni kama amekuwa chizi somehow, chizi, we call it chizi. Amefia tu tunasemanga huku mtaani. Ni juu haku like ako na mashida lakini haongei na mzazi. So like wacha tu sisi watoto tukubali kuengage na wazazi na sisi wazazi tukubali kuengage na watoto.
I'll get back to you. Mr. Anthony.
Yes.
Wewe ukiwa mzazi, tumesema you have a kid, you have a girl, you have a daughter.
Charlene.
So how do you balance that, providing financial stability na pia kuprovide emotional support kwa mtoto wako?
For me, emotionally, is the, unaona, as Tuseme kaa this time walikuwa wamefunga, I was there. Nilikuwa in every I would say in everything activity, in every activity I would engage her. As in kaa kulima, na tuna as in, tuna cooperate naye. Tuseme nataka kitu kwa shamba, namuitisha, tukiwa nalima hapo hivyo kidogo, we talk, nasikia chenye anafikiria, chenye amelearn. Yes, throughout the holiday. Financially, I would say it's not the way forward, but we are looking forward in more and to improve financially. I would say nilikuwa, as in, akifungua this week, yeah, I'm planning for her to be in school. Hakuna fee balance. For me, I would say emotion, financially is supporting her through school fees, paying for her clothes, uniform clothes, providing food for her. Yeah.
What about you, Beatrice?
Okay, on my side, I'd like just to compare them first. Unajua ukimpea hiyo mental support, itakuwa much better kuliko financial support. But still, financial support is also inakuwa also basic need. Juu lazima umpeleke shule, umpe hizo vitu zote zenye anahitaji. Na ndio umpe hizo vitu zote lazima ukuwe financially stable. But before that, lazima umpe ile emotion support. Like umuonyeshe, when this happen, you need to do this. Umuonyeshe ile empathy, umuonyeshe tu like you're my son, hivi hivi ndo kunaendanga. So like ukuwe financially stable na ukuwe unafaa kumpea also, unafaa kufind time umpe hizo emotional stability, yeah.
Then getting back to you, umesema being financial stable ina make sure uko na emotion nzuri, uko na emotion nzuri, uko na mental stability poa. And here we are not talking about ukiwa mzazi getting that mental stability. Tunaongea kuhusu how can I pass that mental stability to the kid.
Okay, pardon me kama siku get your point. Now I get to your point. Kama mimi mzazi niko sawa. So allow me to ask you, what if mzazi, kama mzazi hayuko sawa, and you will come to that. Like,
Of course, that's why kuna kuanga na guardians, is it?
Yeah.
Hivyo ndo maana. So nimeuliza kuhusu, aha, kuna hawa wazazi, niko na pesa enough, I have that money. And then mimi nafikiria nikibuyia huyu mtoto toys, nikimpeleka shule, nikipatia maid pesa ampeleke swimming, that is enough.
No, that is not enough.
So you get my point?
Ask me why. Inaweza kuwa mtoto hataki toys.
So hata sijauliza swali yangu. So the question is, au wazazi ni nini unaweza waambia, unaweza waadvise nini hapo?
Yeah. So actually, you must study your child. Lazima uelewe mtoto wako anataka nini. Because first of all, wewe jianalyze wewe mwenyewe, mimi ni mzazi, niko na pesa, niko na kazi poa, hata sikuangi kwa kazi mostly, na shughuli zingine. What do I need most? To spend time with my child. Then what if hau spend time na yeye, ndio unasema unamnunulia toys, unamnunulia simu, so like maybe hiyo itafanya afurahie. Now umeingia kwa ile point ya assumption, na assumption sahii inaharibu kila kitu. So ukiassume tu like toys zitamsaidia. So wewe mzazi, do not try that ati like wacha nimbuyie toy, hata itakuwa sawa na yeye. First, kuwa na time na mtoto wako. Create your own time with the child. Mjue vizuri na yeye akujue vizuri. Juu kuna watu wamelelewa in a situation yenye mimi na mzae tunapitana kwa mlango. Unamuuliza hata rada, unamuuliza rada. Wewe aje mzae, na yeye akwambia fiti. Na hiyo ndio mtaongea that whole week. Nothing else.
Niaje?
Lakini kuna unapata wanaongea na mzae vizuri. Lakini kuna wengine like hata haongei na mom, haongei na dad. So like, huyu ni unasikia alone. Huyu mtu sasa ame create space yake yeye mwenyewe. Wacha mimi nifanye vitu zinanifurahisha. Juu nikiongea na mzae anisikizi na mkoro anisikizi. So create that space. Wewe mzazi pia mtoto wako time. Akitaka kuambia kitu usiwahi kataa kusikiza. Na wewe mzazi, be open to your child. Kama ni wewe mzazi, address watoto wako vizuri. The way you address them, tumesema kwa communication, the way you communicate to them, how. It is not about what you are communicating, but how. When you express, that is all that matters.
Hata umejibu swali yangu yenye ilikuwa next, but ni sawa. But ni sawa. Aha. Tumepata wazazi. Kuna watoto hapa. Kuna mtoto Mwenye anasikianga venye mom anapenda Shiko si venye ananipenda. Na unapata huyo mtoto ako lonely sana. Ni nini wazazi wanakuanga wamekosa wa provide all love enough kwa hao watoto wao wote?
Sometimes it's not about the parents. Inakuanga mtoto. The way tuna relate mimi na mzae wangu sio venye ana relate na mtoto wangu. Why? Juu maybe mzae mimi ali open up kwangu, akaona ananiharibu. Akaona acha nikazie huyu kijana mdogo nione venye atakuwa. And that is where wana go wrong. Kama mimi nakupenda 50%, wacha nipende huyo mtoto mwingine 50%. Nikiwa kama mzazi. Na wewe mtoto usione kama daddy anapenda Christine kuniliko. Ni venye tuna relate na yeye. Pia wewe relate na mom, lakini kama mko na single parent, relateni vizuri na wazazi na watoto.
But we have to observe. Me as a kid nita observe nione, mama anabaianga Shiko vitu kunishinda. Nikimuitisha pesa ananiambia sina. Na lakini Shiko akimuitisha pesa atampatia.
As for me, siwezi kwa hiyo category bado hatujaingia.
Hamjaingia, but you are raised.
Bado.
Hauwezi niambia wewe ni mtoto peke yako kwenu.
Okay, naweza sema it's balance. Una balance ukiwa kama mzazi. You give 50% to this, 50% to this. Ukisha spend more time na mtoto mmoja, unaona mtakuwa more closer than huyu mwingine mwenye mna spend less time. Kuwa engage, kusikia chenye mtoto anasema, kulearn chenye mtoto anajua, pia mtoto kulearn chenye yeye anajua. Unaona? So unafaa you gauge your time with both of them. In fact, we kama mzazi unafaa kuwa una spend time na wote wawili at the same time. Yeah.
What about you, Madam Beatrice?
Okay, so on my side, hiyo ni improper.
Umesema uko na three kids kwanza. How do you handle them?
Okay, before that, kuna hii question tuliuliza, what is proper parenting? So venye tulisema tu proper parenting, hiyo ni improper parenting actually. Juu sisi hao watu ni watoto. Si ati huyu ulimleta na ndege, huyu mwingine umleta na tuktuk, na mwingine na nini, na basi. Hao watu wako the same, uliweza from the same womb. So we should give them the same nini, unafaa kuwa support the same way. Unajua ukipea huyu mwingine much support than the other, unamlower esteem. Atakuwa na feel like, hey, mi sifai, hadi sifai kukaa kwa hii familia. So hadi vitu zingine zikifanywa hatakuwa hapo, ama akiwa hapo atakuwa tu physically but not mentally. Yeah.
Hapa tumepata wazazi, kuna wazazi wazee saizi wamezeeka, like your parents now, si wako na watoto wakubwa. Kuna hao wazazi wenye who side na those kids that have money. Watu wenye wako na pesa watoto wangu wenye wako na pesa sana ndio nitaside na wao.
Hii ina happen mingi sana moso wenye wako ushago. Wakiweka meeting, mwenye ako na pesa ndiye ana hold meeting, ama ndiye anapewa majukumu kubwa kubwa, wengine wanapewa fencing na kufyeka fyeka manya.
And do you think that is fair?
It's not fair actually. Inafanya mtu ana feel vibaya, ana feel like mimi sifai. Yeah, and it's not good, ina affect even mentally. Yeah.
What about your psychology?
Acha ni second venye amesema, niseme ina affect mtu. Because kuna mtu I'm a Kikuyu by nature. So kuna mtu aliimba song akasema, "Ndukende timo muno utumene maitũ." So usipende mtoto mmoja sisi utuchukie. Pia sisi ni wako. Si amesema huyu aleta, hakuna mtoto alikuja na SGR, mwingine akakuja na tuktuk, mwingine akakuja na baiskeli. Sisi wote tulikuwa delivered the same way. So tupende the same way. Hatutabarikiwa at the same time na the same thing. Kama mimi niko na pesa, wacha kama kuna mtoto, kama sisi ni watoto watatu, ni wa mzazi mmoja. Kama huyo ako na pesa, asimpende mimi anichukie. Pia mimi nitapata.
Coming back to the topic, mental or financial stability to proper parenting.
Now that is affecting both. Because it may affect my mind and how even we relate. Na sasa imeanza kufanya hata sitafanya kazi tena juu huoni my work. Yeah.
I want to talk about nurturing talent before time. Naona nikifukuzwa huko, but about nurturing talent. Lazima nikuwe na pesa ndo ninurture talent ya mtoto wangu?
It is not a must. Si kuna kuanga na those events, talent festivals. You can make, kama huna hiyo effort ya kupeleka mtoto wako kwa the big theaters and the big screens, unaweza mpeleka that kaloko talent festival. Hiyo hata unapatanga sio expensive, kuregister ni 100. Sincerely speaking, huwezi kosa hiyo so moja. Wewe mzazi, wazazi wa saa hii siku hizi naona tu kazi ni bundles. Sacrifice hizo bundles za 100, peleka mtoto talent festival.
Thank you so much kwa sababu ya kutujoin. Finally, Max, 30 seconds, 10 seconds, 10 seconds each.
10 seconds. Nataka kusalimia bibi yangu pale hivyo anaitwa Lucy na mtoto mrembo, mtoto Charlene. Nilikuwa nimekosea pale kwa grade kidogo, nisiende kufukuzwa nyumbani.
Hatuna kuunderstand, unaonekana umekula chumvi kidogo.
Miaka imesonga. Nataka kuwasalimia wote watu wa kijijini kwangu. Niseme asanteni sana. Asanteni sana kwa kunihost leo.
Thank you.
Kwa majina nimekuwa Anthony.
Thank you so much.
Okay, guys, thank you for hosting me. And my name is Beatrice Awore. And just to tell our parents, okay, nini, both mental stability na financial stability both zinahitajika.
Asante sana. Aha, Mr. Psychologist.
Wacha mimi on the remarks I will give everyone my remarks generally. Mimi sina mtu nita specify, but I specify to Dennis Rench, my counseling psychologist. Huyo ndo amekuwa my mentor in the journey.
Thank you so much for joining us at here at Kings TV. This is the Cube Show. Bye bye until next time.